Kauli hiyo imetolewa na kamishna wa tume hiyo, Jaji mstaafu Mary Longway, wakati akizungumza na makundi mbalimbali ya wananchi mkoani Njombe katika semina ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapo Oktoba 28 mwaka huu.
Endelea kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi. Vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi.
Pasco Manono ni mwakilishi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambaye anasema kuwa maandalizi ya zoezi hilo hadi hivi sasa yanaendelea vyema na zaidi ya wapiga kura milioni 29 kwa Tanzania bara na visiwani ndio wanaotarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Waliokosa sifa waliondolewa katika daftari hilo. Kwa hivyo daftari hilo hivi sasa lina jumla ya wapiga kura milioni 29,188,347, ambapo wapiga kura 29,059,507 wapo Tanzania bara na wapiga kura 128,840 wako Tanzania Zanzibar. Hali kadhalika kuna jumla ya wapiga kura 566,352 walioandikishwa na ZEC ambao watashiriki kupiga kura ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baadhi ya wadau wa uchaguzi huo waliopatiwa semina hiyo wakiwemo viongozi wa dini akiwemo Sheikh Rajabu Msigwa na John Mbanga wanasema wanatarajia kuona haki inatendeka katika uchaguzi huo ili amani izidi kutamalaki hapa nchini.
Mara nyingi watu huwa wana hofu. Watu huwa wana hofu na inapofika msimu wa uchaguzi. Lakini kwa maelekezo tuliyoyapata hapa, tukienda tukawafikishia, natumai watapata amani ya roho.
Niombe tu tume pale inapobaini mtu anakwenda nje ya utaratibu, nje ya maagizo ya taratibu za tume, ilikuwa ni bora kumchukulia hatua mara moja.
Natoa rai kwa watendaji wote katika kusimamia kikamilifu zoezi la upigaji kura liwe ni huru na la haki.
Watu wenye ulemavu wa kusikia wapewe ruhusa ya kuchagua mwakilishi wa walemavu viziwi. Kwa mfano, wakati wa kupiga kura.
Oktoba 28 mwaka huu, Watanzania wenye sifa ya kuchagua viongozi wanahimizwa kujitokeza kupiga kura ili kupata madiwani, wabunge na rais watakaohudumu katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kutoka hapa mkoani Njombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele, KAYUNI TV.